Bueno, gracias a Dios pude cumplir todos mis sueños y pude lograr mucho más de lo que soñaba cuando era chico, ¿no?
Well, thank God I've been able to reach all of my goals and achieve my dreams. I had all of those when I was a kid.
Se vio en la última foto todo lo que Dios me regaló, lo que pude llegar a conseguir.
You could see in the last picture everything that God gave me, everything that I was able to achieve.
Pude conseguir el sueño más grande de cualquier jugador, que es ganar un mundial. Creo que es el trofeo que todos queremos cuando
I achieved my biggest dream, which was winning the World Cup, which was the
Gazeti la
empezamos.
trophy that everyone wants to
michezo la Uhispania Marca
Tuve la suerte de ganar muchísimos
win when we start playing.
lilimkabidhi Messi, lilimtambua kama mchezaji aliyefanikiwa zaidi wakati wote, akiwa na vikombe pamoja na tuzo 102. Wakati wa uwasilishaji, gazeti liliangazia mafanikio mengi ya Messi, likisisitiza tuzo zake 8 za Ballon d'Or, viatu 6 vya dhahabu na hadhi yake kama mfungaji bora wa Spanish Primera Division na pia mfungaji bora wa muda wote wa Argentina. Sasa fuata mjadala wake baada ya kupewa tuzo.
Thank you to all the kind words that everyone here dedicated to me to set up this
que me dedicaron cada uno de los que subieron al escenario. Agradecer a Marca por este reconocimiento, este premio.
set, to Marca that created this award.
Bueno, ya tenemos una relación hace años también.
Nawashukuru nyote kwa maneno yote mazuri ambayo kila mtu hapa amenitakia.
Gracias a Dios nos hemos visto varias veces, hemos hecho
Thank
Nachukua
varias
goodness that we've
fursa hii
entrevistas.
had the pleasure of meeting plenty of times to do plenty of
ili nishukuru Marca kwa tuzo hii.
Nada,
Tumekuwa na uhusiano wa
interviews.
como decía recién,
muda mrefu.
As I said earlier,
Kama nilivyoeleza hapo awali,
estuvieron muy bien al elegir un argentino y un catalán, ¿no?
it was a very good choice to
walifanya vyema katika kuchagua
Son dos canchas, dos
choose an Argentine
Muargentina na Mkatalani.
cosas que me
take this trophy.
Hapo ni nyumbani kwangu ambapo mimi na
representan, donde fuimos familia,
It represents home to
familia yangu tumekuwa na furaha. Sasa
a mi
me,
tuko mahali
familia, donde somos
my family, where
pengine ambapo pia
felices todos los días.
we're from.
tuna furaha sana.
Y hoy nos toca estar en un lugar que
Hii ni hatua nzuri ya maisha yetu.
Now we
también somos muy felices, que
Kwa ajili yetu tunafurahia
are in a place where
en
sana.
we are very happy here in
ciudad de
Tunataka
Miami
fútbol, que
kushukuru kila mtu na maneno hayo mazuri.
with new people that we have
una etapa nueva en
Asanteni.
met.
nuestra vida y disfrutándola muchísimo.
This is a new stage and enjoying it greatly.
Asante Messi kwa maneno yako.
Agradecer
Unajua kwamba tunafanya hivi kwa upendo mkubwa.
I want to say thank you to everyone and
Vikombe 102.
to the people that
Unavitambua vyote?
todo, así que
without knowing me
Na vikombe vyote
por esta
said these really great things about me.
ambavyo nimeshinda pamoja na wachezaji wenzangu na timu yangu.
Thank you.
Idadi na video kwangu ilikuwa na hisia.
Thank you, Messi, for your words.
Mambo mengi yalikuwa akilini mwangu huko Barcelona.
We do this with a lot of affection.
Kila kitu tulichoishi huko, kila kitu tulichopitia.
102 titles.
Miaka 20 inayopita mambo mengi yalikuwa magumu katika kazi yangu.
No, la verdad que todos los premios individuales
Well, no, the individual awards sometimes get lost in the shuffle with all the titles that I have won
Miaka 20 siyo yote ilikuwa mizuri. Kuna changamoto pia. Lazima kila wakati uendelee kufanya kwa bidii
También es verdad que
in the collective with teammates and teams.
kama mwanamume, kama mchezaji. Kupitia nyakati hizo na kila kitu
del número, pero fue
The number and the video for me was very emotional.
ambacho nimepitia, kila kitu kilichopitia kama familia, Copa America, vilikuwa video nzuri.
A lot of things were in my mind. In Barcelona,
Je, unakumbuka kombe la kwanza uliloshinda ukiwa mtoto?
that we lived there, everything that we went through,
Nimeona picha nyingi nikiwa mtoto nikinyanyua kombe.
many things
Ilionekana kana kwamba hizo zilikuwa nyakati kwa mmoja wa watoto wangu ambaye bado hakuwa na ufahamu kuhusu hilo.
were beautiful, many things that were complicated in a career that lasted 20 years. And in 20 years, not all of it is positive.
Nilifurahia soka tangu utotoni nikiwa miaka 3 au 4.
There are challenges as well. But you always have to continue pushing as a man, as a player, and we got through those moments.
Niliipenda na ninaipenda. Napenda soka na kutoka utotoni wangu niliipenda.
And everything that we've gone through, everything that we went through as a family, in Copa America, with Inter, it was a great video.
Watoto wako bado wanafurahia Messi kama mtaalamu katika kiwango hiki cha juu. Bado anafanya vizuri sana uwanjani. Baada ya kushinda kila kitu katika umri wako, unaendeleaje kuwa na njaa hiyo?
You remember the first trophy that you won as a kid?
Nilisema hapo awali, watoto huniambia
He visto fotos,
I have just seen pictures of it, remembering the moment,
wakati wote kuwa wanafurahia kila kitu ninachoona. Wanaelewa, wanataka kuniona uwanjani, wananiomba tuzo kama zile mchezaji bora katika timu yangu hapa.
raising it. I can really remember that. I see a lot of pictures of kids raising that trophies.
Niliposhinda, wananiomba nyingine.
It was
Nimempa Messi tuzo nyingi na wasaidizi bora ni watoto wake kwa sababu
one of my kids that doesn't really recognize the moment, is not conscious of it. And I enjoyed football since an early age, when I was 3 or 4.
kila nafasi wanazichukua. Tumezungumza juu yake mapema. Ninapenda kucheza kandanda.
I loved it. I love it. It's my passion. I love football.
Ninapenda kuwa uwanjani.
And from a kid, I loved it too.
Juzi nikiwa Argentina, nilifurahi wakati mashabiki wengi ambao waliimba jina langu na majina ya wachezaji wenzangu.
I love Antonella. Your kids are still enjoying Messi as a professional at this high level.
Tulipitia nyakati ngumu sana na Argentina kufikia wakati huu.
He's still incredibly great on the field.
Kama mwisho unakaribia, hisia zinaendelea kuwa nzuri zaidi.
Having won everything at your age, you still continue having that hunger.
Unaenda kuthamini mambo tofauti zaidi ambayo hapo awali msiyoyajali.
You said it recently.
Kwa upendo wa mchezo huu,
La verdad que
My kids
ninajaribu kuwa juu kila wakati.
estar acá, ¿no? Porque como vos
Kujiunga na timu ya Inter Miami
tell me all the time
mucho más ahora todo,
that they enjoy everything that they see.
haikuwa ishara ya mimi kutaka kustaafu.
ir a verme la
They understand.
Hii ni ishara kwamba nilitaka kuendelea kuwa mchezaji bora.
They want to see me on the field. They ask me those trophies.
Hii ni timu mpya. Nataka kuisaidia katika ukuaji wa klabu pamoja na kushinda vikombe.
The best player at the club here.
Na hilo ndilo tumeweza kufanya.
And when I won it,
Tunataka kushinda vikombe vingine.
they ask for it, and they're going to do it again.
Tunatumaini hivyo vitapatikana. Ni muhimu kutenganisha kiwango cha ufundi wako wa juu na kila kitu ambacho umefanya.
I have given Messi plenty of awards, and the best assistants are his kids, because they always take them.
Mimi hujaribu kuwa vizuri kila wakati ili nijitokeze fomu bora katika kila mchezo wangu.
We were talking about it earlier.
Kuwapa wachezaji wenzangu kila kitu nilicho nacho.
That also remember in the past.
Ulikuwa ni mwaka mrefu ambao nilipata injury.
I don't know what to write about you anymore, and
Injury kali ambayo ilinilazimu kukosa michezo mingi. Karibu miezi 3 bila kukanyaga uwanjani.
I've used those words to create discussions about you.
Hiyo ilikuwa ngumu sana. Sasa nimerudi baada ya kufanya mazoezi peke yangu na kukarabati ili nirudi kwa hatua hii ya mwisho.
I love playing football. I love being on a field. The other day I was in Argentina and I enjoyed a Monumental.
Najisikia vizuri sasa, ninahisi nguvu na nitaka kumaliza msimu huu kwa njia bora sana.
It was absolutely packed. Seeing my name, my teammates' names, and that is for me the max.
Hiyo ni habari njema kwako, lakini ni habari mbaya kwa wapinzani wako. Kombe lijalo la dunia litapatikana hapa Marekani.
I went through a lot of difficult moments with Argentina to reach this moment.
Utakuwa unacheza? Unafikiri hivyo? Siku zote nilisema kuwa mambo yote yanatokea kwa sababu fulani.
And as the end nears, the feelings are going to become greater, the emotions are going to be greater.
Ninanijali, ninaishi siku za leo.
I'm going to value much more
Kwanza nafikiria leo na kila kitu kinachotokea kila wakati.
different things that before you don't really take into consideration.
Wakati huo ukifika, tutaangalia.
And the love for this sport, I try to always be at the top.
Ukweli ni kwamba sipendi sana kufikiri siku zijazo. Nataka kufurahia wakati na siku za leo na kuendelea kucheza vizuri na kujisikia vizuri.
And the move to come to Miami wasn't a sign of me wanting to retire. This is a sign that I wanted to keep being great.
Kuwa na furaha kwa sababu ninapojisikia vizuri sana, ninapoweza furahia ninachofanya, najisikia furaha.
This is new, and I want to help with the growth of this club, win titles, and that's what we've been able to do.
Ninaangalia kwa hayo zaidi kama nitaweza kucheza.
And we want to
Nataka kufikiria juu ya leo kwanza na kukaa vizuri.
win some other ones, and hopefully that will happen. It's important
Unafurahisha watu wengi kote duniani.
to detach the level of your stratospheric skill with
Jambo la mwisho, Jumamosi hii unaweza kuvunja rekodi nyingine katika kazi yako na klabu yako.
everything that you have done, the hat trick, the assists.
Ni lengo gani linalofuata ndoto yako unayotaka kutimiza?
I always try to be well,
Namshukuru Mungu, nimeweza kufikia malengo yangu yote na kufikia mambo kuliko ndoto nilizo nazo utotoni mwangu.
to show up at the top of my game, to give my teammates everything I have. It was a long year, which
Niliweza kuona picha yangu ya mwisho, kila kitu Mungu alinipa, kila kitu ambacho niliweza kufikia.
also saw me injured, an important injury which forced me to miss many games, almost 3 months away from the field, and that was very hard.
Nilitimiza ndoto yangu kubwa ambayo ilikuwa ni kushinda kombe la dunia, ambalo lilikuwa kombe kila mtu anataka kushinda tukianza kucheza.
Now, being back after having trained by myself, rehabilitating,
Nilishinda kila kitu nikiwa na klabu yangu ya utotoni pale Barcelona. Tunakaribia kufikia kombe moja zaidi.
just to return for this final stage. I feel good now, I feel strong,
Katika soka, unapaswa kujaribu kila wakati.
and I want to finish the season the best way possible.
Lazima utoe jukumu lako, kama vile kila wakati unapaswa kupigana ili kufikia malengo yako.
That's good news for you, but terrible news for all of your opponents. The next World Cup will be here in the United States.
Asante kwa kuwa hapa na kupokea tuzo hii, na asante kutoka moyoni mwangu.
What do you think of that?
Na nitaka kusema kwamba tunafurahia kukutazama kila wakati.
I always said things happen for a reason,
Unaweza kufurahia hii tuzo.
and I don't look too ahead of myself.
Asante kwa maneno mazuri na bila shaka tutapata nafasi ya picha.
I live day to day. I think of today first and everything that happens in every moment. And when that moment arrives, we'll see. The truth is, I don't really like to think ahead.
Ni mirar más allá, sino disfrutar el día a día y ojalá pueda seguir rindiendo a este nivel para sentirme bien yo y para estar feliz, ¿no?
I want to enjoy the moment and the day to day, and continue playing well and feeling well,
Porque cuando me siento bien y puedo disfrutar de lo que hago, soy feliz y bueno, miro más eso que si voy a llegar o no.
to be happy, because when I feel good and when I can enjoy what I do, I feel happy. I look at that more than if I'll be able to play.
La verdad no me pongo como que quiero llegar, sino vivir el día a día
I just want to think about today first and stay well.
y estar bien.